Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Ameweza bwana kuandika jumbe mbalimbali hapa kwenye akaunti yake ya Instagram, na hizi jumbe bwana, kwa namna moja au nyingine zinaonyesha kabisa kwamba bwana ni kuhusiana na penzi lake yeye pamoja na Harmonize. Manake pia ni kama vile jibu kwa watu ambao wanamsema kila siku kwa maneno machafu mabaya, watu ambao wanamuona Kajala Masanja kama hana akili, watu ambao wanamuona Kajala Masanja kama hana uelewa, watu ambao wanamcheka Kajala Masanja na kumzomea kwamba bwana amefuata kwa Harmonize pesa, njaa inamsumbua, hajielewi, unajua zile. So ameweza kuandika hapa jumbe mbalimbali, na Kajala Masanja inavyoonyesha ni kwamba sasa hivi bwana yeye haogopi wala hatishiki na matusi ya waja. Kwa hiyo kama ni kutukana nyie tukaneni sana mwezavyo, kama ni kumchamba chambeni sana mwezavyo, lakini yeye yuko busy na maisha yake, yeye yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo Kajala Masanja bwana kupitia akaunti yake ya Instagram, ujumbe wa kwanza hapa anasema I have no problem with kwamba sina tatizo na watu ambao hawanipendi mimi. Sina tatizo na watu ambao hawanipendi mimi. Anasema but I do have a problem, kwamba lakini nina tatizo na watu ambao wana pretend kunipenda mimi. Wale watu ambao wana act, wale watu ambao wanaigiza kwamba bwana nakupenda lakini wala. Anasema mimi hao ndo ninaochukia. Sina baya na watu ambao hawanipendi completely, na wanaonesha kabisa kwamba mimi huyu mtu simpendi. Ujumbe mwingine Kajala Masanja anasema kwamba endelea kufanya kila ambacho wewe unakifanya, keep doing what you are doing, fanya, endelea pia kufanya kitu ambacho wewe unakifanya. Lakini vile vile kuna ujumbe pia hapa ameweza kuandika Kajala Masanja kwenye akaunti yake Instagram, anasema pia kwamba wakidhani wewe ni mjinga basi usisite kuwathibitishia. Wakidhani wewe ni mjinga basi usisite kuwathibitishia. By the way, huu ujumbe bwana ulikuwa ni wa Salama Jabli, ambapo yeye aliweza kuandika huo ujumbe kupitia Twitter yake kwamba bwana akiona wewe ni mjinga usisite kuwathibitishia. Kajala Masanja pia akawa ameupenda huu ujumbe kwamba bwana watu wakikuona wewe ni mjinga, mpumbavu, huna akili, basi usisite kuwathibitishia, kwa sababu watu wanataka kila ambacho wao wanakiamini basi kiwe cha ukweli. Kwa hiyo wathibitishie tu. Unaona bwana, huyu hapa akaja akasema kwamba ndo umeshatuthibitishia ujinga wako, sio? Huyu akaja akasema kwamba Salama hakumaanisha hata Kajala, ila watu wenye shida na Kajala ndio wamemtagi Kajala, na kama Salama alimlenga Kajala, yeye bwanake ni yupi? Kwa sababu kwamba angepaswa kuwa na aibu kwanza, amheshimu mwanaye, lakini sasa hivi katuthibitishia ujinga wake huku mwanaye amempa aibu kubwa maishani. I say. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ilikuwa haina haja ya kutuonesha ujinga wako Kajala. Kwa sababu kwamba yani huo ujumbe bwana hautafanya tusimuone mjinga, na haishii hapo tu, bali ni mjinga Promax. Hapa mwingine akaja akasema kwani uongo ni mjinga kweli, usijifariji. Kwa sababu kwamba kwa nini ni mjinga? Kwa sababu kwamba kashia dudu na mwanae ina huu. Kwa sababu kwamba wewe uliwaona wewe wameshare. Huyu akaja akasema kwamba tusubiri kwanza inyeshe tujue wapi panapofuta. Kwa sababu kwamba hata kipindi kile aliandika mtu anarudi kwako ili ajue kama wewe bado ni mjinga, lakini mwisho wa siku karudi mwamba konde. Akaja akasema hapo sasa kajizalilisha na ujinga wake. Kwa sababu kwamba mbona Kajala siku hizi kawa mtu wa mafumbo sana, akubali tu kwamba njaa zimefanya karudi na ujinga juu. Kwa sababu kwamba njaa za msumbua huyo, kwa sababu kwamba shida ni Salama, hakumaanisha Kajala, lakini ninyi ndio mnamtagi Kajala. Huyo mwingine akaja akasema bora aonekane mjinga atembelee Range Rover aishi maisha mazuri. Kwa sababu kwamba na kweli ni mjinga, kwa sababu kwamba njaa zinawasumbua. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli mjinga. Kwa sababu kwamba kuna baadhi ya wanaume, okay, tangazo. Kwa sababu kwamba umefanya vizuri mwaya, hakuna mkamilifu chini ya jua.
So kuna watu ambao wanampongeza KAJALA sasa kwamba ni mjinga kweli, kwani uongo. KAJALA Masanja njaa imejua kukutia aibu. Anasema alafu kweli watu mnakumbuka. Anasema ila jamani kashasa kwamba watu mnakumbuka, ila jamani kashasahau. Renji imemsahaulisha caption zake alizokuwaga anaziandika kipindi kile, anaomba msamaha, eti mtu anarudi kwako akukupima kama bado wewe ni mjinga. Mwisho wa siku karudi kabisa na ujinga wake. Anasema kwamba aibu hizi, umaskini unadhalilisha jamani, tafuteni pesa. Anasema sijui aone aibu mwenzie Lamata anavyopambana kupiga kazi kwa jasho lake. Okay. Jamaa mwingine akaja akasema kweli KAJALA wewe ni mjinga, kwa sababu kwamba sie chune chune alafu kimbia kimbia, kwa sababu kwamba kichwa kina vitu vingi sana hiki, kwa sababu kwamba anasikia anampenda KAJALA jamani. Unasikia unampenda KAJALA. KAJALA Masanja bwana, yeye yuko busy na maisha yake. Watu wanamsema huku, lakini yeye anaendelea kufanya kazi ya umeneja wake. Sasa hivi akashakuwa meneja, kwa anaendelea kufanya kazi ya umeneja wake. Na Harmonize alisema KAJALA Masanja ndio aliyehangaikia visa ya mwamba mpaka ikapatikana kwa wakati ili aweze kukwea pipa kwenda Turkey, Uturuki huko. Kwa hiyo meneja kama meneja tayari sasa hivi kashaanza mitikasi, kashaanza kazi, anapiga kazi kweli kweli ili kuhakikisha Harmonize bwana anakuwa katika level nyingine. Mwijaku anasema ataibadilisha ile Konde Gang, lazima ibadilishe ile Konde Gang KAJALA Masanja, sababu hata Mwijaku anakiaminia kichwa cha KAJALA ni kichwa cha kazi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.